Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa sona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kujitokeza kwenye peji ya Instagram ya Juma Lokole. Unajua Zari bana, tukienda mbele tukarudi nyuma, mashabiki zake wengi na kwenye peji yake ya Instagram ambayo yupo nao ni Watanzania. Ndio maana pia kwenye peji za udaku za Watanzania Zari utamkuta, yani kwa Juma Lokole, kwa kina Kalima Story, yani zile peji zote kubwa kubwa ambazo najua kwamba hawa ni wadaku na kazi yao ni kuzungumzia mastaa tofauti tofauti, lazima Zari huwa anakuwa anapita. Ndio maana kuna watu wengi wanakuwa wanalalamika kwamba mimi Zari sijamtukana lakini kani block. Yeye anakuambia kwamba hata ukienda kucomment kwenye page fulani ile si kwa Kalima Story, ukaenda kucomment ujinga ujinga upuzi, Zari akapita akakuona, basi anarudi kwenye akaunti yake ya Instagram anakusearch, akikupata anakublock hata kama huja comment kwenye page yake ya Instagram. Sasa Zari ni mtu ambaye anazulula sana kwenye mitandao ya kijamii, utamuona kwenye peji za udaku, hasa kwa Juma Lokole ndo huwa ana comment. Anaonekana amecomment, lakini kwenye peji zingine pia huwa anapita, anajaribu kuangalia nani kasema nini, huyu kanitukana vipi, huyu ananisifia namna gani vipi. Juma Lokole yeye aliweza kuposti video ambayo ikimuonyesha mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na Shakibu wakiwa wana kiss, na watu wengi kama ambavyo nimesema waliamini kwamba wawili hawa tayari wameachana baada ya mwanaume kuitwa mwanaume ni fala. Kwa hiyo wakaamini kwamba kwa neno lile ambalo Zari aliweza kulitoa kwa mwanaume wake, lazima mwanaume aliweza kumind na akapelekea kuamua kuachana na Zari the Boss Lady. Lakini sisi tulikuwa tunawaletea taarifa wana Together Online, nadhani bila sisi kuambia kwamba wameachana basi kunakuwa kuna ukweli wowote. Tulikuwa tunaletea taarifa walikuwa pamoja Uganda, Zari ambako waliweza kwenda kule mara moja chapu na mara moja Uganda, alikuwa ameenda kufanya interview na baadaye akawa amerejea South Africa, akaonekana pia yupo na Shakibu. Kwa hiyo walikuwa bado hawajatengana. Kwa watu ambao wanafuatilia Together Online, sehemu pekee ambapo unapata taarifa ambazo hazina chenga, zenye uhakika kabisa, basi utakuwa unajua kwamba hawa watu walikuwa hawajatengana. Zari the Boss Lady amekuja ku comment kwa Juma Lokole, akamwambia kwamba kwani tuliachana Juma? Kwani tuliachana? Wacha roho mbaya. Hayo ni maombi yako Juma, sio ukweli wetu. Hayo ni maombi yako Juma, sio ukweli wetu. Afu Zari akacheka. Kwa maana yake Juma yeye aliposema kwamba wamerudiana sasa tutakoma, alafu akacheka. Zari akaja akamwambia kwani Juma Lokole, kwani tuliachana? Kwani wapi ulisikia tumeachana mimi na huyu mwanaume? Kwamba tuliachana lini? Kwa hiyo hayo ni maombi yako Juma Lokole, sio ukweli wetu. Ukweli wetu sisi tunapendana na hatuwezi kuachana leo wala kesho. Kwa hiyo Juma Lokole, punguza kumbwambwa, punguza kumbwaya, punguza mdomo mdomo. Huyu hapa akaja akasema kwamba sawa mama Huruma umeeleweka. Anamwambia Zari, mama Huruma umeeleweka. Wasa kwamba mwambie Zari the Boss Lady, huyu mpuuzi Juma Lokole kazi yake ni kufuatilia maisha ya watu wakati ya kwake mwenyewe hayawezi, ameshamshinda. Huyu anasema kwamba nimecheka kweli kweli, eti mliachana. Wasa kwamba waliachana lini Juma? Maana wewe ni zaidi ya Al Jazeera, una mdomo kweli kweli, hata hawajawahi kuachana, lakini unang'ang'aniza waliachana wapi, saa ngapi na lini? Juma acha mdomo. Wasa kwamba wameanza akikaa kimya wanaanza uchokozi. Juma Lokole, mkimwona Zari katulia mnaanza kumchokoza ili azungumze, mwanze tena kuongea ya kwenu, wajinga wakubwa. Wanasema kwamba kabisa sio Al Jazeera, ni zaidi ya Al Jazeera, wambea wote wanakaa kumfuatilia Zari, kila kukicha ni Zari, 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 Zari. Kumbukeni naye ni binadamu, acheni maneno yenu. Kwa kina Juma Lokole wenyewe kazi yao ni kumwombea Zari aweze kuachika, lakini Mungu hajaamua kama anavyosema Zari kwamba hayo ni maneno yenu Juma Lokole, lakini sisi kama sisi hatujataka kuachana leo wala kesho, sisi bado tupo sana. Kwa mtasubiri sana, kama mnasema kwamba tunaachana basi mtazeeka, kama ambavyo Zuchu aliweza kuambia mashabiki ambao huwa wanaombea waweze kuachana. Huwa anasema kwamba yuko aware but he's just looking for likes. Wanasema kwamba likes and comments. Juma Lokole anatafuta likes na comments. Wanasema kwamba walai nimecheka jamani, nimecheka kweli kweli. Juma Lokole anaombea watu waachane.
Zari wala usingemjibu. Zari aliniblock hata sioni tena posti zake, maskini, sijui shida ni nini. Huyu akamwambia kwamba pia wewe, anasema kwamba mimi pia aliniblock, wewe umetumwa. Anasema kwamba Zari aliniblock hata kwa Mange Kimambi, surely ile time ya Fantana. Wasemaki huyu mama aliniblock hata sijui nilimfanya nini, hata kwa Mange Kimambi pia akaniblock ile time ya Fantana. So sahihi napata umbea kwa Juma na hizi peji nyingine za udaku, but kwa Mange sipati na posti za Zari sioni. Unasema kwamba Zari anachunguzaga wote ambao wanamsema, anakublock. Yani alishasema akikosa kazi anatembelea blogs, akiona comments ya makasiriko anakublock. Kwa hiyo alikublock kwa sababu huenda kumtukana kwenye peji zingine za udaku, hivyo tu na ambavyo huwa anafanya. Kama nilivyowaambia, yeye anatembelea kwenye peji za udaku zote, akikuta umeshamtukana, ulimuongelea vibaya, basi anakublock kabisa. Anasema kwamba huyu kijana hafai kuendelea kuwa kwenye peji yangu, anakutoa mara moja. Wanasema kwamba huyu mama Hamisa Mobetto anampandisha midadi huyu mama. Hamisa tena. Wanasema kwamba huyo shoga tu Juma, maana ana mambo ya kike sana, kilichobaki ni kutafutiwa tu mabouncer. Jamani, nchi hii ina watu ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba haya bana, sisi tuko pamoja na wewe Juma Lokole mpaka hatua ya mwisho, tuko na wewe. Wanasema kwamba Juma, mwache bosi wetu, mwache Zari the Boss Lady tajiri, hana makuu, hana mambo mengi, hana mambamba. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sasa, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baada ya kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuhakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo. Kwa hiyo endelea kuenjoy na kupata burudani kutoka kwetu wana Together Online. See you once wasimi kwa info zaidi. Ciao.